Continue inviting more people to come so that to keep the show running. Yeah. So guest atajiintroduce, then we take it from there.
Hi guys, sasa ni watu wa Nakoz Show. Yeah, hapa hivi ni Ken Kids, the Dean of Students Comedy Department, the number one makaa plug both Central and Eastern Africa. Yeah man, now you know, na lead by example, mimi ni makaa kubwa. Lakini kwa wale wa romantic wananiitanga Ken Kids, so hebu jiulize uko wapi. So I'm happy to be in the house.
Yeah.
Na muendelee kusupport kijana wetu hapa hivi, keep subscribing. Yeah, na kushare content yake. Unakumbuka ule player wa Man U, Greenwood?
Uh-huh.
Greenwood alikuwa na very promising career. Yaani msee anafunga mabao left, right and center, ako sawa, career yake iko fiti. Unajua career ya Greenwood ilikuwa ruined na msichana. Demu yake.
Msichana.
Demu yake alienda akasema alimrape.
Mm.
Na akatoa hizo evidence za voice. Sijui akiagi or something.
Mm. Yeah.
So unaweza rape demu yako?
Ah, sio mna huwezi rape damu yako sasa aje. Si okay, hiyo lazima mkuwe okay. Mi naona
It's not something new, ni kitu mnafanyanga.
yeah.
So inafikaje ikue ulimrape? Okay, mi haiku make sense kwangu. The fact that ali na Greenwood akasimamishwa kucheza football for Man U.
Mm. And that's the end of the career.
Akasimamishwa for a very long time.
Mm.
Kesi yake ikasikizwa ikasikizwa. At the end of it all, dem yake anasema ilikuwa uongo.
Mm. Just imagine
There was nothing. Na hakuna kitu ilichukuliwa against huyo dem.
after all that.
There was no action taken.
But ingekuwa the other way round, najua boys angekuwa matatani.
Ah, yeah. Boys angekuwa mbaya.
Angekuwa vibaya sana.
So now Greenwood sijui alienda timu gani ko ni Galatasaray ama gani. Is now after a very long time of not playing.
Mm. Mm.
Huyo msee angekuwa kaa kina Garnacho saa hii, hata mnoma kuliko kina Garnacho.
Angekuwa mbali sana. Eh.
Sasa hapo but pia huko anashine.
Eh.
Nyota yake haijazimwa hata kama walijaribu kumzimia.
Eh.
Unaambiangwa huwezi, you cannot stop somebody's destiny, you can only delay it.
You can only delay it, but you cannot stop it from coming.
You cannot stop it from coming to light.
Eh, eh, eh.
Destiny ya mtu huwezi stop unless we delay. So unaona sasa huyu alimdelay.
Yeah.
But at the end of the day bado anashine.
Mm.
He's back on his feet, doing well career wise.
Eh.
Yeah, so sometimes pia mazee, maboys mazee, najua huwa tunajituma kwa vitu mingi sana tukienda kwa hustle ni nini, tunapatana na challenges mob, but pia tujaribu kanga nje ya ngori.
Exactly. Eh.
Unaona?
Lakini sasa kuna ngori zingine nazo zika mbali nazo.
Kuna ngori zingine huwezi kaa nje yake, lakini most of them tunaweza avoid.
Eh. Mm. Kama kuna certain story nilisikia kuna jamaa fulani anapenda watoto. Eh, so jamaa anapenda kucheza na watoto wa majirani hapa na pale. Mm. So siku moja mvua ikaanza kunyesha, then mtoto wa jirani dem akajikia kwa nyumba msee. Then after hiyo mvua kunyesha, imagine mama ya dem, mama ya mtoto akaanza kuaccuse msee amerape. Hakuenda kurun any tests na msee akafungwa. Like as we speak now, jamaa bado ako ndani, anajaribu kuappeal lakini wapi, without running any tests.
Okay.
So you can imagine mtu kama huyo like
Hi. But hiyo ni noma. But si poa. Ukiwa hapo nje mazuri, kuna vitu zingine usiaccuse tu mtu.
eh,
Kuna makosa zingine zinakaa jokes.
unapata mtu anaweza kuwa na grudge na kufanya tu kitu kidogo kidogo tu.
But unaruinia mazee mtu maisha mbona. Sasa uko pale home wewe umechill tu, unajua mtoto wako hakurepiwa.
Mm. Mm.
But wewe uko tu comfortable, kuna mtu mwenye ako tu ndani juu yako na wewe unakula, unalala, unaamka uko tu saa.
Mm. Mm. Juu ya hiyo story.
Kuna time nilikuwa na coast na nilikuwa na beshte.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunapata hapa kwa pool, tunapiga pool ni nini pale. So boys kuna nyumba ziko hapo Buxton, Tudor.
Mm.
Sasa karibu na hiyo Nyali Bridge.
Mm. Eh.
Zilikuwa zinajengwa zile za gava affordable housing, but ni noma sasa zile Mombasa wamezijenga vi smart sana.
Yeah, affordable housing.
They are very pretty.
Eh. Oh, ni kali kuliko za
Hizo Nairobi si hizo ni kaa estate, walijenga kaa estate. Alafu ilikuwa inauzwa nyumba moja, I think one bedroom kitu kama 1.5 million.
okay. Mm.
So ni kaa zile za rent to own.
Eh.
So these guys zikijengwa akapata mboka.
Mm.
Hapo hivyo alikuwa anauzanga mashots. So akapata mboka ya kukalisha hizo keja. Nikaa kiatika.
Oh, ni kama caretaker wa hizo keja sasa.
Zikijengangwa ni nini.
Yeah.
Sasa unajua pale kuna do.
Eh.
Juu ni esto ni kitu bigi.
Eh.
Na si ati ni kiatika tu hivi hivi. So yule jamaa alikuwa nakula do fiti.
Mm.
So dem moja dem amemcall. Dem mwenyewe akapigia boys.
Mm.
Ah, ni aje niko around sijui ni nini nini na nasikia unakonga hapa Buxton.
Eh.
Naweza kuja hivyo.
So wakutane sasa.
Si boys akasema Ai, kwani kuna makosa gani si ukam?
Mm.
Si akaenda.
Eh.
Mtu wangu. Yule dem wakakaa na huyo boys wakafinyana.
Mm.
Lakini in the process huyu jamaa anashangaa, huyu dem mbona anapiga?
Mm.
Unajua kuna zile moans fulani, moans zina make sense.
Eh. Na kuna nduru.
Na kuna zingine zinakaa ai kidogo hapa, haya huyu mtu anataka kumuona ni kama anapigwa.
Eh. Eh.
Ni kama yani ni kama ana feel uchungu or something badala ya the pleasure.
Eh.
There's a difference.
Eh. Eh.
So jamaa anashangaa, anamuuliza uko sawa?
Eh.
Uko in the process. Dem anasema ya uko sawa.
Eh.
So kumbe dem ana try ku get attention ya watu wako nje.
Eh, public huko nje.
Una get?
Eh.
So anaendelea tena anaendelea, anapiga kelele. Mtu wangu zile kelele za manduru.
Mm.
So watu wakaanza kushangaa ni nini inaendelea hapa.
Mm.
So watu kubisha mlango, dem akaanza kujinini, kujifanya vile amerepiwa.
Eh.
Ati huyu mzee amenirape, nimekuja kwake, sijui nini nini.
Ala?
Ka jokes, mapolisi. Aya huyu ni nini kiatika sijui ni nini anarape watu haya ndani.
Mm. Kwanza kazi imeharibika.
Kazi imeharibika, amewekwa ndani.
Kwa meza penye analisha sasa kwa taabani.
Aha. Ako kwa shida na ako ndani, mzee wake anapigiwa simu.
Eh.
Ambaye ati kijana wako ati ako ndani juu ya rape.
Mm.
Unashangaa wewe kama mzazi, ai kijana wangu anaweza kuwa ana rape watu kweli.
Rape aje. Aje.
But ka jokes ule dem anaambia huyu boy, yeye ndo amtoe, anataka 500K.
Eh. Mm. Mm.
So it was a blackmail.
Opportunist. So ameamua kutumia opportunity kupata pesa ya haraka.
Mazee. Sasa unashangaa mazee, yani 5 so upeane tu 500,000. Okay, unaweza pata haukuwa nazo ama mtajichanga changa ka familia mtoe hiyo do.
Eh. Mm.
But hebu come to think of umepitishia a lot of people shida.
Mm. Sasa hiyo si ya mtu mmoja kwa sababu the family friends wataingilia.
Of course lazima wa come through kuokoa mtu wao at the end of the day.
Mm. Mm.
But now wewe mwenye unakula hiyo 500,000 una feel tu uko fiti. Hiyo ni swali wewe jiulize tu penye uko. Wewe mwenye unafanyia mtu mbaya wewe.
Eh.
Siku moja unaambiwa dunia duara.
Huwa anasema men are dogs lakini wanawake ai they are something else.
He he he. Ujaona ile meme ilikuwa nasema what do you expect from someone a creature that met Satan one on one?
Eh.
Si walibonga.
Eh, walibonga tujue walibonga nini?
Hatujui kile walisema, tunajua tu story ya Apple pekee.
Mm.
He, mtu wangu. But hizi case by this ziko common lately.
Mm.
Bado nimeona ya huyu jamaa anaitwa Tory Lanez wa US.
Mm.
Ni msanii I think ana rap.
Mm.
Tory Lanez kulikuwa na shooting fulani ya Megan Thee Stallion. Kitu hiyo shooting ili happen ni nini?
Eh.
DNA iliokotwa yake peke yake.
Hakuna mtu mwingine
Hakuna mtu mwingine iliokotwa hapo na ikapatikana ni yeye na ikakuwa ni yeye alifanya shooting ni nini na akaingizwa ndani.
eh.
Lakini juzi juzi sasa kuna witness ame come na story ya kuna dem fulani mwingine mwenye ako kwa hiyo crew ya Megan ndo alimshoot na kuna evidence huyo dem akiadmit to the shooting.
Mm. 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 Mm.
So unashangaa at the end of the day man, mbona mnataka kuframe mtu?
For selfish benefits.
Vitu zingine mazee ni bad luck ikikupata, but ni vitu ziko tusiassume.
Eh. Mm. Yeah, so kitu iko tu ni wasee bwana tukae careful man.
Ya lazima watu wakuwe careful otherwise usipo.
Hata ukae careful juu eh.
Sisi kama boy child bana, tuna hustle, tunajituma, lakini kwa hizo kujituma pia tunaweza angalia tujipata kwa ngori zenye hazifai nini ama ngori zenye mtu anaweza evade.
Eh. Mm. Yeah, exactly.
Okay, kuna ngori zinapatanga mtu unapata tu hii ngori huwezi toka.
Imekupata tu hivi hivi.
Hiyo nayo hapo ndo tunasemanga ni shetani.
Eh. Eh, kama karao kupata kwa njia usiku kwa kitu kwa mfuko na aseme ulikuwa nayo.
Ay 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 ay.
Unajua huwezi ruka, inabidi tu ni sawa.
Hiyo ni sawa tu juu utadu.
Eh.
Ni word yake against yours. Na of course anakureport kwa wenzake.
Mm. Mm.
They work together so.
Of course hakuna witnesses so uko peke yako.
Lakini story ya makarao kushikana ayana wewe ni bambi.
Eh.
Story ya makarao mimi nisha experience kushikwa na karau.
Eh. Mm.
But I think pia ni ujinga wangu in a way. Cause tuliendanga Thika, mimi na mabeshte wangu kadhaa.
Mm. Mm.
So kulikuwa na madem kama wawili, alafu na maboy kama wanne.
Mm.
Tukaenda club fulani huko Thika. Mchana tulienda mapema kitu kama saa 9 tulikuwa tuko kwa hiyo club.
Eh.
So hebu imagine watu wameingia saa 9, by the time inafika kitu kama saa 1 saa 2.
Eh. Eh.
Wale wasee already washakata maji design fulani, saa 3 ni masaa ya kuondokea.
Eh.
Unaona?
Mm.
Si compared to mwenye anaendanga kitu kama saa 4 atatoka saa 8.
Mm.
So sisi tumeenda mapema mchana. So ikifika hiyo masaa kuna magari huwa nilikuwa nafanyanga delivery za tunazipeleka kwa soko huko Ngong Road.
Okay. Eh.
Sasa every Sunday. So si ni saa tu.
Mm.
So tukiwa kwa sherehe saa tu, Mtu wangu tumetoka saa 4 tukitembea, kumbe kuna makarao.
Mm.
So kuna boys wangu wako mbele na dem.
Mm. Mm.
So kupiga kona hivyo akabambo na weka pingu. So mimi nafika sasa na maboys wangu na tumelewa, nauliza, ala, mbona wako na chains?
Yeah. Eh.
Karao anatuambia hawa wana misbehave in public.
Eh.
They are drunk and disorderly na wanashikana shikana.
Eh.
Hey, nikamwambia hai hapana, hiyo si makosa, huyu ni demu yake. Sasa hata mimi nimelewa.
Eh. Eh.
Hiyo si makosa, hiyo ni demu yake.
Wewe mwenyewe pia umetingika vibaya.
So polisi ananiambia, so unataka kusema aje? Kama unamshika hata mimi nishike.
Mm.
Ati I know my rights. Nimewatch movie nyingi mtu wangu.
Hapo nagundua hujui anything.
Huyo polisi alisema tu gladly.
Eh.
Akafungua hiyo pingu, akaniweka pia.
Mm.
Nikamwambia boys wangu sasa fanya aje mzee? Juu hawa wanatushika bure.
Mm.
In 1 2 3 tutoke mbio na hizi pingu.
Mm. Nameelewa.
Sasa si akili inaonyesha tunaweza kimbia.
Eh.
So mimi nikiweza na boys akakubali.
Eh.
So mimi nikipiga 1 2 3, badala nipiga 1 2 3 nipiga 1 nikatoka. Na anangoja 3.
Mm. Mm.
Ah, nikamvuta. Unajua pingu ukivuta inajikaza.
Eh.
Mtu wangu, kulikuwa na drama hiyo mtaa.
Eh.
Pingu zimejikaza sasa mkono I breathe.
Inakata nyama sasa. Eh.
So ule boys mi yangu polisi akaona hapa ni noma, akanifungua.
Mm. Mm.
But sasa si ati naachiliwa, nafunguliwa nikaa hapo kando.
Mm.
Ule mwingine sasa acha yake ikatae.
Mm. Mm.
Anapiga nduru, anasema mnataka kuniua, mnataka kunikata mkono. Sijui ni mbona mnanishika, mnaniweka pingu kama criminal aje nimefanya?
Eh.
Na mimi nawaambia hapo I need a lawyer.
Enye mtu akilewanga nafikiria nini? Unapata jamaa amelewa kwa mtaro anasema toka kwangu.
Ay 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 ay. Nani anakwambia hatukushikwa? Tulishikwa sisi watatu, tukawekwa kwa tuktuk haraka haraka police station.
Eh.
So pale kwa nini kwa OB wanajaribu bado kunini kutoa yule boys pingu.
Mm.
Juu mkono sasa imefura literally.
Mm. Oh, sasa imekataa kabisa.
Sasa imekataa kutoka.
Oh.
Zile mfunguo zinakataa. Unajua mimi sasa sijafungwa.
Oh, so umeanza kutense tense.
Na hiyo boys ana exaggerate. So karao pia wanashtuka. Kwa sasa na mkono ikatika itakuwaje?
Eh, hiyo nashangaa kumeanza kuwa na effect. Eh.
Unaona? Itakuwa ngori. So karao fulani akakuja. So sisi tunasumbua hapa na huyo dem tunasema, "Ai, mbona mnatushika nini nini?"
Mm.
Majina yako nawapea jina zote tatu.
Mm.
Naambia kwa nini? Mimi nimefanya makosa gani?
Mm.
Sijui ni nini. Mniachilie bana, I need a lawyer. Ay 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 ay.
Mm.
Let me call my lawyer. What lawyer? Hata kuna lawyer nilikuwa najua time.
Eh.
Sina hata contact ya lawyer mtu wangu.
Huyo ni jamaa kawaida, mori mori tu mtaa.
Confidence ya ujinga. We mtu wangu, tulilala ndani.
Mm.
So the next day sasa tunatoka mazee wa makarao walitutoka do. Unaona vile unataka kuingia pale unaambiwa toa kiatu moja, toa mshipi, nini uko mfuko?
Eh. Eh, toa kila kitu kwa mfuko nini?
Hadi hiyo pesa utaibiwa huko ndani ni nini?
Eh.
Ungepeana pale kwa kala kashiet. So mimi kuna do nilikuwa na hata so tatu ilikuwa so kwa mfuko.
Mm. Mm. Mm.
Ananipora mazee karao ni nini hizi hizi hutahitaji hapo ndani, wewe ingia pale ndani. Alafu pale jela unasikia hao wasee wanasema mlete huku, mlete huku, mlete huku. Alafu polisi anasema ati hapana, huyu tusimpeleke huko, ukimpeleka huko atauliwa.
Mm. Unajua washamuitisha already.
Unashtuka mtu wangu.
Mm.
Lakini experience yangu ya kwanza ya ndani haikuwa rahisi. Ilikuwa tu siku moja hiyo saa tu, tukatoka the next day saa 8.
Mm.
Sasa hata ile gari ya delivery bado sija deliver.
Mm.
Iko. Sasa naambia wale makarao mazee niko na kazi.
Iko bado kuna delivery ziko pending.
He he he. Wale bosi ana call simu yangu haiwezi, ishazima, simu imeshika huko.
Mm.
Sasa nashangaa huyu jamaa alienda wapi na gari.
Mm.
Kwani anaweza kuwa ati gari ilipotea ama kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Hii haikuwa rahisi. Mazee.
Mimi experience karibu nishikwe ni ile time ya mask.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, although sikushikwa.
Mm.
Eh, kuna fulani nilikuwa kwa barabara wasee wakatoka from nowhere. Mimi nikajua ah, si niko peke yangu of course, hakuna watu wako, kuna mtu huko.
Ah.
Alafu unajua barabara za ushago unapata hazikuwa crowded kama hizo huko.
Aha. Ah.
Unapata kutoka huko hadi huko uko tu peke yako kwa barabara. Ilikuwa mchana masaa 5 mchana hivi.
Mm. Mhm.
So mimi nikajua ah, mimi niko safe. Bwana wasee walikuwa nyuma kishika emergency. Nini pingu? Eh, mimi kuna pingu bila. Mimi sijaishikwa.
Ah.
Eh, nitakwambia wengine.
Ai.
Eh, hiyo ndio ilikuwa the first attempt ya kujaribu kushikwa.
Mi eh guy.
Eh, lakini kushikwa tu hivi, ai bwana, sijawahi.
Mimi mi nimevurugana na wao mara kadhaa but si kushikwa.
Mm.
Ile yenye mnasimama na polisi hapo wanakuuliza ni nini, mnakaa kama mnaweza sumbuana kiasi mnamalizana.
Mm. Mm.
Unaenda.
Mm.
But sasa ile ya kushikwa tulale ndani.
Eh.
Aya, ilikuwa ya kwanza ya Thika. Alafu naingia ndani ka room bro, kako na wasee 30.
Eh. Na ni kadogo hivi kama eh.
Na ni kadogo kama haka. Nyumba kaa hii unapata ni room tu. Iko wase kadha.
Mm.
Unaingia ndani, jamaa fulani aliingia, alafu kuna giza. Sasa unajua tumeshikwa usiku kitu kama saa 5 usiku, tukimaliziwa ni saa 6.
Mm. Mm. Eh.
So unaingia ndani, pombe yako hata ishashuka bro.
So ushaanza kurudi soba soba.
Sasa kwa sababu saa hizi hapo ndani nao ngori.
Eh, una imagine hey.
Unaingia ndani unatafuta kakona.
Mm.
Unajisunda kibucket cha mkojo kiko hapo. Ah.
Yaani nakaa tu eh.
Lakini kuna jamaa alinibamba. Kuna jamaa tulikuwa ameshikwa pia juu ya ulevi, drunk and disorderly.
Mm.
Amekuja huko, alifika akiwa amedoze na akaanza kungorota.
Mm.
Sasa anashangaa kwani huyu ni nani?
Yeye kuwa na wasiwasi.
Anaambia wase, wewe msinisumbue bana, mimi nataka nilale.
Eh.
Na amekuja hiyo saa, anaambia wewe unaongeaje? Sijui mimi umeniletea nini?
Mm.
Mimi naulizwa hivyo. Na kaboi, unajua nikuagiza sasa hujui ni nani.
Mm. Mm.
Nipatie hizo socks. Mtu wangu nikapeana socks zangu man.
Mm. Mm.
Wacha sasa nipigwe na umbu. Miguu.
Kunyorosha proper.
He sikulala.
Eh.
Alafu sasa ule boys mwenye alikuwa nini, tulikuwa na yeye wa pingu, si pingu ilifunguka, but sasa mimi nilimwacha huko juu nilikimbizwa haraka haraka tuachanishwe.
Huyu apingu huyu naye. Eh. Eh.
Sana ule dem naye anaambia ama polisi, I think huyo dem pia alifanya tushikwe in a way.
Mm.
Ndio anasema ati wewe maumbwa basi zimetushika, mtu katakata mtu kule nyama.
Mm. Sasa amekasirika.
Sasa makarao anasikia amejam kwa sababu huyu anawatusi.
Eh. Mm.
Mimi naitisha lawyer, huyu ni nduru.
Sasa huyo amemwambia nduru, huyu anatusi, huyu anaitisha lawyer.
Mimi naitisha sasa tunasumbua wase.
Mm.
The next day ati nikiona mwenye alininyang'anya socks.
Mm.
Nilikuwa nimezitisha ka shit.
Mm.
Nilikuwa nimejam, naambia cho kamzee kadogo.
Mm.
Ningekuona kwa giza wewe mzee wewe. Ningejua ni wewe unanitisha socks ningekufinya wewe. Alikuja na mamake hapa na makofi mingi aje.
Mm.
Sasa mimi naenda kutolewa kutoka, sijui kuna hiyo kutoka.
Mm.
So nikienda kutoka kila saa ati good conduct natoka hapo na naosha osha huko ndio karao aone ati najitolea ati nitoke haraka.
Eh. Eh. Eh.
Naenda kutoka bro. Polisi akienda kuniclear anaambiwa anasema ai ai, huyu ni yule kijana lawyer.
Eh.
Ah, huyu acha tumfikishe kotini.
Wakati mwenye ameamua tu ufike.
Huyu acha tumfikishe kotini.
Eh.
Aenda atuletee lawyer huko. Watakutana na lawyer wake huko. Ai ai ai. Acha tulitoka na do mingi aje. Tulitoka ni kitu I think walikuwa wanasema 10K.
Eh. Eh.
Kila mtu.
Eh.
Hatuna hiyo pesa.
Wanaitisha mingi bwana.
Hizo ni nyingi. Na huwezi piga simu home. Aliwaambia mzae ati nimeshikwa ati huyo ni kesi ndogo unafaa handle ile kivyako.
Eh. Mm. Mm.
Tukalipanga 3,000 kila mtu.
Mm.
So alitukula 9,000.
So lakini huyu demu naye
Hata yeye alitoka, tulibidi tumetoka sisi wote.
pia alishikwa. Alikuwa kwa same.
Kwa mademu.
Oh.
Alioka kwa mademu.
But imagine demu angekuwa peke yake angeshikwa.
Angekuwa peke yake for true.
Eh, that's how side it is. Angekuwa dem peke yake ama angekuwa madem peke yao angeshikwa.
Ndio dem ashikwe inakuanga amecommit kitu yenye yani kila mtu anaona.
Mm. Eh, maybe violence nini, alafu wame public imeona yenyewe.
Yani yenyewe hii makosa hatuwezi ficha.
Eh.
Unaona ni makosa haiwezi fichiwa.
Eh.
By the way, hata hapo huo boys alikuwa amewekwa pingu mikono mbili.
Mm.
Na huyo dem ameshikwa lakini hajawekwa pingu.
Mm.
Si wangewekwa pingu wote.
But then unaweza pata hata ma criminals madem wakipatikana kwa ngori. Unapata like the venye wanahandoliwa na venye wanaume wanahandoliwa ni totally different. But wote ni ma criminals. So nashangaa like how?
Wacha tu tuseme mandume, mandume mazee, kama una watch mandume TBM mko sawa.
Mm. Life ni ngumu tu.
Strong, moja strong.
Eh, manuma strong.
Lazima mkuwe strong mazee, hapa hivi lazima tujikaze. Juu mazee bado sisi wenyewe unaonanga vile mademu wanasemanga the biggest enemy of a woman is a woman.
Mm. Mm. It's a woman.
Unaona?
Eh.
So pia sisi kuna vile tunajichukia kivyetu. Yaani sisi ndio mapolisi basi.
Mm.
Sisi ni wanaume mazee.
Mm.
Si wanaume wewe unaelewa tunateseka.
Mm.
Tukipatana mahali tuelewane, niachilie nikatafutia watoto bana.
Eh.
Unaona? Kama si makosa kubwa nimefanya, unaona?
Eh. So na
Juu kuna makosa mengine nayo unasema huyu hafai kuwa kwa society.
eh.
Huyo akiachiliwa kwa society is a danger to the society.
Mm.
So huyo hata yeye mwenyewe ni danger kwake mwenyewe. Anafaa pelekwa mahali atulize akili yake irudi form.
Mm. Mm. Atulize we.
Lakini kuna makosa mengine ndogo.
Eh.
Kama sasa ati umenipata nimetoka nimechelewa saa 4 ya usiku.
Eh, kwa njia usiku. Mm. Mm.
Maze hujui penye kenye nimepitia kwa hiyo safari. I'm trying to get home.
Hata badala uulize, unajua hapo ndio napenda mapolisi wa nje.
Unaona?
Unapata polisi na akifika kwako anajiintroduce kwanza, alafu anakuambia, anakuuliza kwanza shida iko wapi.
Uko na shida yote kwanza.
Ndio akwambie kitu anataka kufanyia sasa. Lakini huko before you know it, hey kaka ushagongwa nini?
Unakuwa ushawekwa pingu. Na hata wengine wanakuweka tu pingu. Wakikuangalia tu hivi akuchukie, anakushika tu bure bro.
Mm. Ai, roho imekataa.
Bana. Mimi nitaona nishaikutana na karao.
Eh.
Nilikuwa nimetoka niko na mask.
Eh.
Hiyo time ya mask.
Mm.
But sasa nimeivaa, pua inaonekana kidogo.
Mm. Eh.
Ati karao amenishika. Ati mbona sina mask?
Mm.
Na anataka kuniweka ndani.
Mm.
Kabisa kabisa na yeye hana.
Kwanza hajavaa hata kidogo.
Hata heri mimi nimevaa mpaka hapa, anasema ati sijavaa vizuri.
Eh. Eh.
Ati naweka navaa mask vibaya.
Eh.
Na yeye hana.
Ni si mtu.
Nilikuwa nashangaa, I mean, una ni nini? Ni tunaulizana nini hapa?
Eh.
Nani anafaa kushikwa? Ni mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Yeah, haikuwa fair. It was bad, it was bad, it was bad, but tunapambana tu.
Mm. It's life.
Ni life, ni life.
Anyway, kuna struggle zingine mwanaume anaweza pitia mpaka unashangaa tu bwana. Eh, hizi nazo ni gani?
Unaona ni kama but lazima upitie vitu kama hizo ndio make it bro.
Eh. Eh.
Hawezi, you cannot just make it out of the blue. But in this life there's something called luck.
Mm. Mm.
Bro, kuna luck. Usidanganywe na mtu.
There is luck.
Lakini pia inaweza kosa kulocate.
Luck nayo si ya kila mtu. You can be lucky ama unlucky.
Eh, eh, eh.
Unaweza kuwa lucky ama unlucky. Na by the way kuna energies.
Mm.
Unaonanga kama unaambianga aje hata kama sisi kama wanaume tunakuanga na mambo mambo.
Mm. Mm.
Ukiwa na tuseme kademu, kuna mtu unaweza doze na yeye umpe nyota yako.
Mm. Mm. Ala, hivyo tu?
Aya, energies serious.
Ah.
Watu hapa nje
So bado tu mambo yako haiendagi vizuri.
kumbe kuna mtu mwenye mambo yake ilikuwa iendi vizuri na yeye saa hii yake iko sawa.
Mm. Mm.
Ulishamu transfer here. There's a lot of power in the game.
Mm. Mm.
Kwa mechi kuna power nyingi sana bro. Na unaweza kuwa kuna bad luck upatane na mtu ufinyane na yeye unakuwa uko sawa.
Mm. Mambo yako yaanze kwenda tu vizuri.
Na I think there's a movie ishaificha kitu kaa hiyo.
Mm.
Yenyewe ndio get back your power ama your luck, you have to sleep with that person again.
Mm.
Na sasa ndio uchukue tena.
Mm.
Na yeye sasa ashajua
Mm. So haezi rudi.
haezi kubali.
Eh.
So point ilikuwa ni utalala na yeye aje. I think there's a movie kaa hiyo.
Lazima usimfu.
Sijui inaitwa aje. Kama kuna mtu ashai watch movie kaa hiyo kwa comment section anaweza tuambia. There's a movie about that.
Mm. Mm.
And it's true. Unaweza patana na mtu wangu, wewe usikiangi unasikia mtu anasema, "Eh, mazee ile relationship yenye nilikuwa last time, ilikuwa tu mbaya."
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
But tangu nipatane na mtu fulani hivi, mambo yangu imekuwa tu fi.
Mambo yakaanza kwenda tu sawa. Eh.
Na si ati yule mtu alikuwa mbaya, ni ako na bad energies.
Kuna tu zile energy spirits.
Kuna some energies zenye watu wana carry out here.
Mm. Mm.
So whatever you do, ndio maana unasikianga watu wakiambiwa unaangalia background ya mtu.
Be careful. Eh.
It was important.
Usikuwe tu mtu ya mm.
Si hata kitambo, wale watu wa kitambo before wale walikuwa wanatafutiana bibi na bwana, walikuwa na research.
Mm. Ukisha spot kama mtu mahali, wazee unatuma watu waende wa research kwa background venye inakaa.
Bas, wale wa research kwao kwaje.
Eh, ndio kuja kukuambie.
Unaona? Ndio akwambia ah, huko huwezi.
Eh.
Huko sijui ni kwa wachawi.
Eh.
Unaona hiyo background. Inaweza kuwa si yeye, but the background where they come from.
Mm. Mm. Ndio mbaya.
Kuna tu mashida yani.
So hizo spirits zimefuata yeye.
Kuna a lot of mashida zina happen tu huko kwao. So una feel like amekuletea the same.
Mm. Mm.
Unaona? So mzee watu waombe sana. Kwanza maombi. But it can all be cleansed by prayer.
Yeah. Eh.
Kuna mtu nimeona amepost ati pray on it, pray in it, but most importantly pray through it.
Mm. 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 Mm.
Hiyo niliona ilikuwa ina make sense mbaya. Yaani pray through it.
Mm.
Yaani unaweza kuwa uko kwa issue fulani, you pray uko kwa hiyo issue, uko ndani yake na through the issue.
Mm. Mm. Eh. Eh. Hadi utoke eh.
Continuous, yani maombi usiache, utatoka kwa hizo ngori.
Eh. Mm.
So tunaomba guidance pale kwa Saja. Sagod anasemanga Sagod generous.
Yeah. Yeah.
Anakujazia ka diaper.
Eh.
Watu waniangalia kwa YouTube, pia niko na channel inaitwa The Ken Kids Family.
Yeah.
TikTok ni Ken Kids, na bado kuna The Ken Kids Family on TikTok. Kila mahali kuna The Ken Kids Family na kuna Ken Kids. So ukiingia pale unapata some good content za mambo ya familia.
Yeah. Exactly.
Mimi nafanya mambo ya, I'm a family man.
Ako na mpenzi.
Kuna mpenzi ameninunulia mpaka saa ndo nisikose time yake.
Ah, hiyo ni kali.
Aliniambia atanibaia saa.
Amelia sana pesa.
Ananiambia hii Ken Kids ni zawadi nakuletea. Na hii zawadi nataka tuelewane.
Eh. Eh, usikose time yake.
Hii zawadi iko symbolic.
Mm.
Nakupatia hii saa.
Mm.
Sidhani ati ndo uonange time, ndo usikose time yangu.
Eh.
Yenyewe na nikamsikiza na sijaikosa time yake.
Mm.
So guys, mtapitia pale mniangalie.
Yeah.